Karibu tena mtazamaji wa TBC1, kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama Dira ya Mchana, na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani. Kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 Tanzania Queens, Sebastian Mkoma anasema anaamini kuwa kikosi chake kinaweza kupindua matokeo na kuitupa nje ya mashindano Nigeria licha ya kupoteza mchezo wa kwanza kwa kipigo cha magoli 3-0. Mkoma anasema hawajakata tamaa na nafasi ya kubadili matokeo bado ipo, ndio maana wamefanya maandalizi makali kujiandaa na mchezo huo. Jambo la muhimu ni kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kuwashangilia kwa nguvu Tanzanite Queens inayoshuka dimbani hii leo kusaka ushindi dhidi ya wenzao wa Nigeria katika mchezo wa marudiano kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la FIFA la dunia zitakazofanyika Disemba mwaka 2018 nchini Ufaransa. Tanzanite Queens inaingia katika mchezo huu wa marudiano unaochezwa katika dimba la Azam Complex huko Chamazi Mbande, ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza kwa kipigo cha magoli 3-0 katika mchezo wa kwanza uliochezwa Septemba 16 katika uwanja wa Samuel Ogbemudia mjini Benin nchini Nigeria. Tanzanite Queens wanahitaji ushindi wa magoli zaidi ya 3 ili kufuzu kwa hatua inayofuata. Kila laheri kwa Tanzanite Queens katika mchuano huo. Mungu ibariki Tanzania.